Mheshimiwa Naibu Spika, miswada mitatu imeletwa kwa pamoja, ambao mswada wa kwanza ni wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo unaunganishwa sheria hizi mbili. Lakini mswada wa pili ni wa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na mswada wa tatu ni mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la marekebisho haya ni kutaka kukuza demokrasia nchini. Na unapoikuza demokrasia nchini, maana yake unataka kuleta maendeleo ya kweli nchini. Kwa hiyo ili uweze kuleta maendeleo lazima uzungumzie demokrasia. Na viongozi wengi duniani ambao wameweza kuleta maendeleo makubwa ni wachache sana ambao tumeweza kuwaona hapa duniani. Viongozi hao ambao huwa wana maono mapana, ni wazalendo kwenye nchi zao, ni wachapakazi, huwa wanataka kila mmoja katika nchi ashiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo. Viongozi wa namna hiyo wanapinga ubaguzi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kiukanda, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa jinsia. Lee Kuan Yew alipokuwa anaanza kuiongoza Singapore na alipoipigania mpaka ikapata uhuru, Lee Kuan Yew moja ya hatua alizozichukua ni kujenga taifa moja. Na katika kujenga taifa moja alikuja na mambo kama sita hivi ambayo alisema ili tulijenge taifa letu liweze kuwa na maendeleo makubwa tuwe na mambo yafuatayo. Aliyasema na sitayasema kwa sababu ya muda ambao ni mfupi. Ukiangalia Singapore, rais yule ambaye ni waziri mkuu, alikuwa waziri mkuu, wao wanatumia waziri mkuu, aliweza kuikokota Singapore kutoka nchi maskini duniani hadi kufikia nchi zilizoendelea, nchi iliyoendelea duniani. Sasa hivi ni nchi ya tatu karibu ya nne kiuchumi duniani. Sasa ni kwa sababu ya kazi kubwa walioifanya katika kuijenga hiyo. Na hapa kwetu tumepata viongozi wengi. Tunamuona Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ambaye ukimuona kwa kumwangalia ana nia njema ya kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Na hilo lote linajidhihirisha kwa kuona alivyokuja na mambo manne anayoyazungumzia katika 4 R's. Yaani reconciliation kwa maana ya maridhiano, resilience kwa maana ya ustahimilivu, reforms kwa maana ya mabadiliko, lakini rebuild kwa maana ya kujenga upya. Ukiyatafakari yote hayo kwa mapana, ukaona ni nini hasa ambacho rais anataka kukifanya, utaona kwamba rais ni moja ya viongozi wakubwa na mashuhuri hapa duniani kwa hayo maono, kwa sababu anaonyesha umahiri na ushupavu, lakini anaonyesha uzalendo wa hali ya juu na ni mchapakazi, lakini anataka kukuza demokrasia hapa nchini, demokrasia ya kweli ambayo watu wote washiriki kwenye hilo. Lakini anataka maendeleo mazuri, maendeleo ya kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Na haya yanajidhihirisha katika hotuba aliyoitoa mwezi April tarehe 22 mwaka 21 alipolihutubia bunge. Moja ya mambo aliyoyaeleza kwenye bunge hili alisema yeye atahakikisha kwamba analinda na kuzilinda tunu za taifa letu ambazo alisema ni amani, umoja na mshikamano. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, amani, umoja na mshikamano ndio nguzo muhimu ya maendeleo ya nchi yetu. Na haya alianza kuyatekeleza kwa kuangalia, tunaweza tukayaona kwa matendo, kwa mambo haya aliyoyafanya. Moja, aliamua kukutana na viongozi wa makundi mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa stafu, wote akakaa nao na kuzungumza ni namna gani tunaweza kujenga nchi ya Tanzania imara ambayo ikaendelea kuwa na uchumi mzuri ule ambao utakuwa daraja la pili. Lakini la pili, akafanya mikutano ya vyama ya baraza la vyama Vya siasa mitatu katika kipindi chake cha miaka mitatu amefanya mitatu. La tatu, karuhusu mikutano ya hadhara kwamba yeyote anayetaka kusema tuwape nafasi waseme yale wanaotaka kutuambia ni yapi, tuwasikilize. Akaruhusu. La nne, akaunda kikosi kazi kwa ajili ya kupata maoni ya wadau mbalimbali, nini kifanyike katika nchi hii. La tano, ameleta hizi sheria tatu hizi ambazo ni muhimu sana katika kukuza demokrasia. Lakini la sita na la mwisho, amefuta kesi mbalimbali ambazo aliona hazijengi utaifa, hazileti umoja, hazileti mshikamano kwenye taifa, ameziondoa. Sasa haya, Mheshimiwa Naibu Spika, yamefanyika, amefanya mengi. Huyu rais, sisi kazi yetu kama bunge ni kumuunga mkono kwa kuzipitisha hizi sheria ili tutengeneze ukurasa mpya. Na katika kufanya hivyo, nataka nichangie sehemu moja, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inazungumzwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume Huru, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mhasibu. Sisi wahasibu tunasema mhasibu au mkaguzi wa hesabu anatakiwa si tu aonekane kwenye macho ya watu kwamba yuko huru, lakini pia na matendo yake. Na hii inajidhihirisha. Tunasema tulikuwa na tume ilifanya kazi nzuri, ilikuwa huru, ilikuwa hatuna shida kabisa, ilikuwa nzuri. Lakini sasa tunaiimarisha zaidi, inakuwa na uhuru zaidi. Na haya tunaweza tukayaona kwa mambo yafuatayo. Moja, kwa namna tunavyoenda kupata viongozi ni tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Wale viongozi kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe watano wanavyoenda kupatikana sivyo ilivyokuwa. Kwa katiba rais alikuwa anateua tu, lakini sasa hivi tunaweka utaratibu mpya ambao unawekwa kisheria namna ya kuwapata. Hiyo inadhihirisha uhuru ambao tunauzungumzia wa hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini la pili, tunaliangalia, tunapima, tunaangalia namna ugharamiaji wa fedha za uchaguzi zitakavyopatikana, zitatoka wapi. Na hapo ukiangalia kwenye sheria wameweka hizi zitatoka kwenye mfuko mkuu wa hazina. Maanake tumereinvest, tumelinda. Kwa hiyo tume ina uhakika wa vyanzo vya mapato, hilo linaweza. La tatu, tunaangalia namna watumishi watakavyopatikana. Lakini la nne, tunaangalia je, kuna sheria? Tulikuwa na katiba, tulikuwa hatuna sheria. Sasa hii ndio sheria ya kwanza. Sheria sasa inakuja kuhakikisha, kuonyesha sasa uhuru unavyoenda kutekelezwa. Sheria inakuwepo, kutakuwa na kanuni, kutakuwa na miongozo mbalimbali itakayotuongoza, lakini na mambo mengine mengi.
Ugaibuni ni sio Uarabuni, ni nchi ambayo ni ya nje.
La tatu, la nne na la tano ni muundo wa tume.
Ugaibuni ni wapi?
Tume sasa muundo wake umeandikwa humu, tutakuwa na muundo wake umeandikwa.
Ugaibuni ni kwa Kiingereza ni nini? Hapana, Uarabuni ndo
Lakini la sita, tunataka uhakika wa wale viongozi wanaopatikana watakaa muda gani, wanalindwaje kisheria, ili kusudi wanapofanya hayo mambo yao, wanapotekeleza majukumu yao watekeleze kwa uhuru.
ugaibuni. Sawa. So hii song yenye hajataja jina nini, name of the country, akasema hii country single mothers wengi sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda ibara ya sita inayozungumzia hilo, ibara ya sita ibara ndogo ya kwanza inasema hivi ya mswada: tume itakuwa chombo huru kinachojitegemea na maamuzi yake hayataingiliwa na chombo chochote na wala kulazimika kufuata maagizo ya mtu yoyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa.
Akasema kuna sema ladies mna depend sana kwa wababas. Kuna ngoma ingine ina trend pale Waneo Mitego.
Huu ni msingi wa kuonyesha uhuru wa tume. Tume itakuwa huru, itafanya mambo yake, haitaingiliwa. Ni chombo ambacho kitaamua na kupanga mambo yake. Na ukiendelea pale wanasema tume itakuwa ni chombo chenye uwezo wa kumiliki mali na mambo mengine, inazungumzia hiyo. Lakini ukienda kwenye sifa za wajumbe, wanasema hivi, mwenyekiti,
Dakika 10.
dakika moja Mheshimiwa Naibu Spika, dakika moja.
Kuna sekunde 10 haraka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nilijua nitakuwa na dakika 15 kumbe ni 10. Sasa yapo mambo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini moja la msingi ambalo limetolewa sasa hivi kwenye hizi sheria ambalo ndio linaenda kutunufaisha sana ni kwamba sasa hakuna mgombea kupita bila kupingwa. Wagombea wote wanaenda kupigiwa kura. Hata kama uko peke yako utapigiwa kura ya ndio au kura ya hapana. Hii ni kupanuka kwa demokrasia hapa nchini, na hii ndiyo misingi itakayowaonyesha wananchi wachague viongozi wanaowataka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi, asante sana.
Je,
Umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.